Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hath wa tamassuk bi kitabillah. Amma ba'd, karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vipi ya kumfahamu mtume wako Muhammad salawatu rabbi wasalam alayhi. Katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliishia vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza da'wa jahran, alianza kutangaza dini sasa kwa hadhara ya watu na hadharani kwa watu. Ikaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa kuwakusanya ashira na kuwakusanya ndugu zake na familia na koo yake ya karibu na kuwalingania sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashushiwa katika aya ya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa andhir ashirataka alaqrabin. Sasa anza kuwaonya na kuwalingania wale ndugu zako na familia yako ya karibu. Na mnajua ukitaka kuanza jambo lote la kheri basi kwanza unalianza nyumbani. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakusanya, faballaghahum risalata, akawafikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa andharahum, na akawaonya adhab yawmin adhim, adhabu ambayo ya siku tukufu ambayo ni siku ya Kiyama. Na ndiyo hapo akawaambia yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim, siku hiyo hakutofaa mali wala watoto ila yule alokuja na moyo uliosalimika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo uliosalimika na maasi, moyo uliosalimika na shirk na kufru ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo watu wakaongea walioongea, na ami yake Abu Lahab alikuja kumrudi vibaya sana na kutaka sasa kumfanyia uadui wa hali ya juu, lakini Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi alikuwa na thabat. Baada ya tukio hilo tu la kutangaza dini ya Kiislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam hadharani kwa watu, na kila mmoja akajua sasa nini Muhammad kaja nacho, ikaja uadui na taasub na ubaguzi kutoka kwa Makureish na makafiri wa Makka, sasa kumbagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kifamilia, kumbagua katika muamala wa biashara na chochote kile, hakuna kufanya naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwekea mipaka maalum. Kwa hiyo ilivyofikia kipindi hicho ikabadilika, ikawa tabaddala alhubbu Quraish linnabii bughdhan sallallahu alaihi wasallam, wakabadili sasa Makureish, makafiri wa Makka, badala ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja kuwa sasa kwake ni chuki kwa Makureish na makafiri wa Makka, wakawa wanamchukia. Kumbukeni tuliongelea nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hata amana zao zilikuwa zikiwekwa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alivitangaza ukweli, na siku zote ukweli unabaki kuwa ukweli, na ukiutangaza ukweli ukawakataza watu kile wanachokitaka katika matamanio yao, basi moja kwa moja unapigwa vita na unakuwa ni adui wa jamii. Hilo ndo lilomkuta Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wa qurbuhum lahu bu'dan, na ukaribu na wale Makureish ilikuwa sasa ni mbali, hakuna kukaa nao, hakuna kuwakurubia. Wasidquhu kadhiban, na ukweli wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa sasa ni uongo. Chochote anachoongea wanamrushia uongo na wanamrushia kuwa ni mchawi na kuwa yeye ni almuhimu, kila aina ya maneno anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amalu huzwan, na matendo anayofanya alikuwa anafanywa kama vile ni jambo ambalo la kipuuzi, halina maana katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa mambo hayo. Wadhalika mundhu daahum ila ibadatillah, na hayo yote pale punde alivyoanza tu kuwaita na kuwalingania kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Waaba aliyatahum, na alivyoanza sasa kuyasema miungu yao na kuwa sio miungu inayostahiki kuabudiwa. Wanasaba kulla man abadaha ila dalal, na akawapeleka kwa kila atakayoabudu haya masanamu basi atakuwa amepotea. Pale ndio vita vilianza na kuanza kutengwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakad saru ila ammihi, na wakaanza sasa kwenda kwa ammi yake Abu Talib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimiwa na kulindwa sana na ammi yake Abu Talib, sababu baada ya kuondoka babu yake, baada ya kuondoka mama yake akalelewa na babu yake, baada ya kuondoka babu yake akalelewa na ammi yake Abu Talib, ndugu mdogo wa baba yake Abdullah, baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamfata, watalabu minhu an yamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wakamfata kwa ajili ya kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyetukane miungu yao, wala asiseme miungu yao, wala asitie dosari miungu ya Makureish na hawa makafiri wa Makka. Lakini Abu Talib hakuweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Alichofanya, aliwarudisha wale Makureish kwa majibu mazuri na akamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelee katika da'wa, aendelee katika kuitangaza dini na kuifanya kalima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illallah, iwe iko juu zaidi. Lakini walivyoona Makureish kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika da'wa yake, anaendelea katika kuitangaza dini, wakamfata tena Mtume ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Talib mara ya pili, wakamwambia inna la nasbir ala shatmi abaina, sisi hatuwezi kusubiri kusemwa miungu yetu, hatuwezi kusubiri kutukaniwa miungu yetu, hatuwezi kusubiri kusemwa mababu zetu waliopita. Sisi tunaendelea kuabudu dini ya mababu zetu na dini hii ya masanamu. Kwa hiyo wakamfuata Abu Talib ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema fa imma an tamna ibn akhik, imma umzuie huyu mtoto wa ndugu yako, wa imma an ta'dhan lana biman'i, au tupe idhini sisi na utuambie twende tukamzuie na tujue tutamdhibiti vipi. Huyu Abu Talib hakuna alichokifanya ila akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe Muhammad, hebu kuwa na kidogo, angalia pia maisha yako, angalia uhatarishi uliokuwa nao wa hawa Makureishi na makafiri wa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyakubali yale maneno ya ammi yake Abu Talib na babake mdogo. Alimwambia kwa upole na utaratibu, akamwambia, ya ammi, wallahi la atruka hadha al-amra hatta yudhhira Allah au uhlika duna, siwezi kuliacha hili jambo ila mpaka Mwenyezi Mungu alidhihirishe au mimi niangamie. Katika riwaya nyingine imekuja akamwambia, ya ammi, law udhiya shamsa la yamini wal qamara la yasari lian atruka hadha al-amr fala illa an yudhhira Allah au uhlika duna, nikiwekewa jua upande wa kulia na likaja mwezi nikawekewa upande wa kushoto, yani maana yake niungue, niangamizwe, siwezi kuacha jambo hili ila Mwenyezi Mungu imma alidhihirishe litapakayo ulimwenguni au mimi nipotee na niangamie kabisa, ndio nitaacha kazi hii. Angalia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia thabata aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna mtu anaweza akaiacha dini yake kwa ajili ya maslahi madogo ya pesa. Kuna mtu anaweza kuacha dini yake kwa ajili ya adhaa na maudhi madogo aliyofanywa duniani. Na kuna watu wanaacha dini yao kwa ajili ya jambo ambalo analotaka yeye katika dunia yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na thabat, alikuwa na imani ya hali ya juu na rusukh aljibal, kama vile jabali lililokita, hakuweza kutetereka, na alikuwa na sabr na kusubiri katika jambo la kuitangaza dini hii. Hii ni kuonesha vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kuieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa imani iliyokuwa thabit. Angetetereka Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi umma wote ungeweza kuangamia. Wakamfata tena Abu Talib mara ya tatu na mara ya mwisho na kumwambia, walivyoona sasa Makureish kuwa sasa haiwezekani na hili jambo ni jambo ambalo lazima tumfate tena huyu bwana na tumuongelee kuhusu mtoto wake. Wakamfata. Lamma ra'at Quraishun anna Aba Talib la yuridu an yamna ibn akhi mashaw ilayhi, walivyoona sasa kwa huyu Abu Talib hataki kumzuia mtoto wa ndugu yake au kaka yake kueneza hii dini, wakamfata hali ya kuwa na mtoto na kijana mshupavu anaitwa Ammara bin Walid. Huyo Ammara bin Walid alikuwa ni kijana mshupavu na kijana mtanashati, wakampeleka kwa Abu Talib. Angalia kisa hichi kilivyokuwa, ni kisa ambacho hakiingia akilini. Wakamfata huyu baba wakamwambia, khudh hadha alfata waladan lak, mchukue huyu mtoto awe ni wako, waslim ilaina ibn akhika linaktulahu, na tukabidhi huyu mtoto wa ndugu yako ambaye ni Muhammad tumuue. Subhanallah, hii haingia akilini, fikra potofu, fikra ya kiiblis. Yani hata ni mtu wa kawaida tu uambiwe mchukue huyu mtoto umlee, tupe mtoto wako tukamuue, kwa mantiki gani anakwenda hivyo? Sikiza jawabu lilotoka kwa ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Akamwambia, faqala lahum ammu, akawaambia wale Makureish na makufar, bisa ma tatlubuna minni, Hili jambo ovu na baya mnaloliomba kwangu mimi, atutuni ibnakum liyurabbi, yani nyie mnanipa mtoto wenu kusudi nimlee, mnanipa mtoto wenu mimi nimlishe, nimvishe, nimkuze, nimlee vizuri, alafu waatikum ibni litaktulu, na mimi niwape mtoto wangu Muhammad mkamuue. Hii haingii akilini. Yani nyie mnipe mwana wenu mimi nikamlee, nimvishe, nimlishe maisha mazuri na maisha bora, alafu mimi niwape Muhammad mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mukamuue. La, hili ni jambo ambalo sitolikubali. Faraja wa khaibina wa Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yazal mustamiran fi nashri al-islam wa ammuhu yadfa anhu. Subhanallah, wakarudi hali ya kuwa wamekosa walichokitaka, na Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasallam alayhi anaendelea kueneza dini, na ami yake Abu Talib anaendelea kumhami na kumkinga katika jambo la kheri kama hili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuijua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa na thabat kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini ya Kiislam. Inshallah tutakuja kuongelea darsa zijazo vipi maudhi ya Makureishi yalivyokuwa yakiendelea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuenea kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni sana katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.